Hamjambo? Yenu ilikuwa aje weekend? Sijawaona. Mapezi. Mna wakawa niambia hawakuniona hata jana. Nilikuwa. Eh? Aya. Nilivyowaahidi, leo tulikuwa tunafaa kufanya kazi ya mandhari na tutazingatia hadithi fupi ya Mipaka ya Mapenzi. So, tumesema mandhari iko na maana tofauti. Hata ukiangalia kwa kamusi utapata kuna aina tofauti za ufafanuzi wa maana ya mandhari. Moja ambazo nilipata ni kuwa mandhari ni mazingira ya kifasihi. Kama humu darasani kuna mandhari tofauti ambayo tunaona. Tunaona kuta zetu zimepigwa rangi nyeupe, alafu chini imetiwa nakshi ya nyeusi. Kuna ubao mwingine mweusi. Tunaona kuna mwangaza, tunaona nini tena? Dirisha ngapi? Nne. Wengine tunaona wametia masweta kule, wengine vikombe, kuna dawati, kuna wanafunzi. Haya yote ni mandhari ya humu darasani. Na wanasaidia hata hivi viti kujua kuna kifutio na vifaa vingine vya kusoma. Hivyo ni hayo mazingira kwa ujumla. Kwa Kiingereza mmekuwa mkisema an environment is the surrounding of an organism that influences behavior. Sasa kama saa hii kwa sababu kuna jua, hatutarajii kuwa mtu atakuwa amevaa kofia kama mwenzetu, amejifunika kanga. Ikiwa kunanyesha, tutarajii kumuona mwanafunzi amevaa tu akiholela holela, ana freeze and shine. Utapigwa na baridi hadi ufe. Pia nikapata maana nyingine ya mandhari ni mahali ambapo muhusika hutekeleza kazi ya fasihi. Maana nyingine niliyopata ni kuwa mandhari ni mazingira ambapo tukio hutendeka. Kama ule wakati ambapo kulikuwa na maonyesho ya vitabu yalifanyika ukumbini pale mnapokulia Bwalo. Na unaweza kuulizwa kwa mtihani uweze kutaja aina ya mandhari. Mandhari ambayo tunaona yanaweza kuwa ya kijiografia, yaani mandhari halisi. Kama humu ni darasa la gredi ya 10 kijani. Na tuko katika shule ya wasichana wa Mongele. Hivyo ni mandhari ya jiografia. Tuko wapi? Tuko jimbo la Nyamira, alafu tuko nchi ya Kenya, alafu tukiangalia katika bara, tuko katika bara la Afrika. Haya itakuwa ni mandhari ya kijiografia. Bara ni continent. Mandhari ya mahali, mandhari halisi au kijiografia ni pamoja. Mahali halisi kazi inapotendeka. Tuko na aina mbili ya pili ya mandhari, mandhari ya wakati. Kama sasa hivi ni saa 5:10, ni mandhari ya kiwakati. Tulipokuwa tukisoma katika kazi ya ushairi, tulikuwa na aina mbili za mashairi, mashairi huru na mashairi arudhi. Tukasema mashairi ya arudhi au ya kimapokeo au kijadi ni yale ambayo yalikuwa yanafuata zile sheria na utamaduni wa zamani wa kutunga shairi. Na huo ulikuwa ni wakati kabla ya mwaka wa 1970. Ilikuwa kwamba lazima kuwe na urari wa vina, urari wa mizani, utoshelezi wa beti, kuwe na kibwagizo. Lakini sasa hivi tuna mashairi ya kisasa au ya kimapinduzi ambayo hayafuati hizo sheria zote. Tuliweza kuyaona. Hivyo ukiona shairi fulani unaweza jua ile ilitungwa wakati fulani. Kuna mashairi mengine unapata ukisoma yana matumizi ya lugha ya kale. Kwa Kiswahili mtakuja kufunzwa kuhusu usanifishaji wa lugha. Tutakuja kupata labda kama ilikuwa ni maji, kitambo alikuwa anaita mae, sasa ni maji. Kama ilikuwa ni ndege, nyuni, ngeu kwa maana ya damu na kadhalika. Lakini baada ya sisi kusanifisha utaweza kuona kuna wakati ambao umepita. Tatu. Haya, kisha tuna mandhari ya kisiasa. Na tunajua siasa ni hiyo hali ya kuwa na propaganda na mivutano katika jamii fulani. Kama sasa hivi jambo ambalo limetukia kisiasa ni kwamba kulikuwa na Bwana Gachagua alikuwa anatilia shaka kwa wale wanaompinga Sababu gani? Alikuwa ameenda kuhudhuria sherehe ya Bwana Fikirini. Akiwa pale anaendelea kuzungumza, kukaja na kijana ambaye alikuwa anataka kumnyonga, amkabe koo. Na baada ya hayo tunaona waliweza kubadilisha hao askari, akina hiyo wameweza kubadilisha. Inakuwa ni mandhari ya kisiasa. Wengine watakuwa wakisema, oh, sijui fulani ni taa, Simba Arati ni taya, sijui nini, oinomo sacha and all those kind of things.
Na tusikie.
Ah, ni rahisi. Wanasema kwamba mwanaume ni mtu fulani. Haya, pia ukiangalia kisiasa hata humu shuleni, hata kwa kuchagua viongozi. Kwanza ukienda kidato cha tatu blue, kuna siasa kali sana kule. Hata wanaweza kataa fulani asisome kabisa. Hata ukisema unataka kuchagua viongozi, kuna mtu hawataki. Lakini nyinyi naona angalau mna ushirikiano, mna hizo study za umoja. Nne, kuna mandhari ya kijamii. Tukasema jamii ni watu ambao wana mambo ambayo yanawaleta pamoja. Kama huko shuleni ni mandhari ya kijamii. Kitu kinatuleta pamoja ni elimu, tafuta elimu. So kama ni mimi mwalimu nimekuja kuwafunza, nanyi mmekuja kupata elimu, mfanye mitihani yenu, muweze kufunzwa, muone utafanya nini masomo yako. Hii ni ya kijamii. Na kuna mahali pengi ambapo tunaweza kupatana, labda sokoni, uwanjani, wapi tena? Chuoni, barabarani, kanisani, haya yote yanatuleta. Tukienda labda kwa mashauri ya kidiplomasia, labda unatafuta kinini? Inaitwa ID, kitambulisho. Haya yote yanaweza kutuleta pamoja. Wakati mwingine uko mgonjwa, kama sasa mimi nahisi uchovu. So ikiwa ni tumeenda kule hospitali ama zahanati, bila shaka hayo yatakuwa ni mandhari ya kijamii, kwa sababu inaleta watu pamoja ambao wana uhusiano fulani. Kuna mandhari ya hali. Kama wakati Bwana Nyambani alikuwa amechomeka, kulikuwa na huzuni, Haya yatakuwa ni mandhari ya hali. Kama jana mimi niliweza kumaliza silabasi ya jiografia kidato cha 4, nilifurahi. Haya yatakuwa ni
Sawa, wanajifurahisha.
tutaanza kufanya udurusi. Ilikuwa ni raha, nilifurahi. Sasa tunaanza kujiandaa angalau waweze kupita. Ambapo hawakuwa wameelewa, waseme kuna shida mahali fulani, waweze kusaidika. Haya, kuna hali zingine labda wakati tunaomboleza, kuna wakati umetamauka, labda unajaribu sana kusoma, mtihani ukija alama ni zile ziko chini. Haya inaweza kusononesha moyoni, unaumwa. Wakati mwingine ni uchovu, labda umekatwa na panga. Ouch! Haya itakuwa ni mandhari ya hali. Kuna mandhari ya sita, mandhari ya kidini. Na kuna madhehebu tofauti. Kama Kiadventista, Kikatoliki, Kianglikana. Tunaweza kuta dini labda hata ya Kiislamu. Hayo itakuwa ni mandhari ya kidini. Kwa mfano tukiangalia katika hadithi fupi ya Mipaka ya Mapenzi, tunamuona mhusika Jared. Yeye alikuwa amevaa jezi jekundu na suruali nyeusi. Alafu rafiki yake anaitwa nani? Rafiki Fatuma. Fatuma alikuwa amejitia mtandio, ile hijab, na ina maana yake kuonyesha ni mandhari ya kidini. Uende labda kwa watu kama Wakorino, utapata wamefunga kitambaa cheupe. Kama ni wavulana au wanaume wa dini ya Kiislamu, utapata pia wameweza kufunga vitambaa ambavyo vinawasitiri. Ni akina nani tena? Mapadre unapata wakija kanisani, kuna mavazi ambayo wanavalia. Siku ambayo utamaliza shule, chuo kikuu, ufanye mahafali, hiyo graduation, kuna gauni ambayo utavishwa kuonyesha kwamba Umeweza kusoma na umefuzu, kuonyesha huo ushindi, utaweza kuona mandhari hayo yakidiriki. Kisha kuna mandhari ya kisaikolojia. Kama sasa hivi wanafunzi wamekuwa wengine wanakuja wanakuambia, natamani nyumbani, I'm very nostalgic, I'm very tired of school. Haya ni mandhari ya kisaikolojia, labda anakaa tu chini anafikiria nyumbani. Wakati mwingine umechoka tu na maisha, labda umepiga hesabu haziingiani, hakuna karo, ama unahisi tu mgonjwa, labda hujapata matibabu ama umepata matibabu lakini hujapona. Hayo yote yanakuathiri kisaikolojia na kihali. Kisha tuna mandhari ya kihistoria. Na wale ambao wanafanya history, tumesema historia ni mabadiliko ya kiwakati. Kama Kenya kulikuwa na kipindi kabla ya ukoloni, tukaja tukawa na kipindi baada, wakati wa ukoloni, alafu sasa baada ya ukoloni. Wakoloni wetu walikuja lini? Hao wa Waingereza Kenya 1963 hapo ni wakati tumejinyakulia nini? Nadhani walikuja 1900s hapo. Hivyo tunaweza kupata mabadiliko. Kama ni hii shule nadhani ilianza mwaka 1963 na imeweza kubadilika, kumekuwa na walimu wakuu tofauti. Mandhari yanazidi kubadilika. Kama sasa ukiangalia kule kwa Bwalo kuna vitu vinatiwa pale. Kuna wakati labda hawakuwa na stima. Ukienda kule kwa Madam Ann unapata kuna koroboi zile pressure alarm. Na wakatoka hapo wakaingia wakaanza kutumia umeme. Tukaona umeme haupatikani kila wakati na wanafunzi wanataka kufanya nini? Kusoma. Hivyo tukaleta sola ambazo zinatusaidia. Yote ni mandhari ya kiwakati. Wakati wetu ukiangalia hata namna tulikuwa tunapanga darasa, hatukuwa tunaangaliana hivi mnavyoangalia, ilikuwa ni mwalimu ako mbele alafu wengine mnajipanga tu ukimwangalia mwalimu. Na ilikuwa ina sababu yake, kuonyesha kwamba mwalimu ndiye mkuu wa darasa hilo. Lakini tukiwa namna ambavyo tumeketi, inamaanisha kwamba tunataka tushirikiane. Unalala na ni laana ambayo sijawahi kuwafunza. Haya, tuangalie umuhimu wa mandhari kwa haraka. Elena, tusomee hoja ya kwanza.
Kukuza mtindo.
Kukuza mtindo. Na nimeweza kuwafunza mbinu za kimtindo. Labda kuna tashbihi, unaweza kupata taswira, dialojia, tanakuzi na kadhalika. Ukiangalia mipaka ya mapenzi, kwa mfano ukurasa 38, tangazo tangazo. Jared aligutushwa na sauti ya mtangazaji pale katika kituo cha basi. Kwa hamu na shauku akayatanua na kuyatega masikio. Ni mbinu ipi imejitokeza katika mandhari ya kituo cha basi hapo? Soma haya. Mnaona mbinu ipi? Tangazo tangazo, ni mbinu ipi iko pale? Ni da. Hata pia kuna takriri. Neno tangazo tangazo limerudiwa.
Rudiane.
Hivyo tunaona kwamba mandhari haya ya kituo cha polisi yameweza kukuza mbinu ya kimtindo kama vile nidaa na hata takriri. Pili, kuweza kuendeleza ploti. Ploti tukasema ni utushi au mtiririko wa mawazo wa kazi ya fasihi. Ukisoma Mipaka ya Mapenzi, kuna hapo kituo cha polisi, kuna wakati Jared ameingia basi la The Speakers akielekea chuo kikuu cha Kenyatta, ametoka huko, tunaelezwa kuhusu ukumbi wa Cinema Hall ukurasa 39. Wakati kwingine walikuwa katika jumba la kulala Kilimambogo, ukurasa 39, 39. Hivyo tunaona kupitia mandhari tofauti. Hata kuna wakati wanaenda wapi? Dunga Beach. Wanatoka huko na nadhani wakaingia Diani Beach, sivyo? Wakatoka huko wakaenda kula Swahili dishes. Haya ni mandhari ambayo yanatusaidia kukumbuka namna vitu vimeenda. Kuna wakati wanaagana hoi. Yeah. Haya, tatu, hukuza sifa za wahusika.
Kuza.
Hukuza sifa za wahusika. Kwa mfano ukiangalia aya ya pili inasema basi nambari achana hiyo ya tatu, kwa zaidi ya saa nzima ambalo Jared na Fatuma walikuwa wamekaa pale kituoni, hakuna aliyetaka kuiachilia mikono ya mwenzake. Aidha, hakuna aliyetaka kuingia afisini kujumuika pamoja na abiria wenzake. Nje ya ofisi, kando ya barabara na pembezoni penye giza, ndipo wawili hawa walikuwa wamesimama. Ingawa walionekana wamezama katika mazungumzo, hakuna aliyesikia walichokisema. Emma, na rafiki yako anaitwa nani? Anaitwa Florian. Haya, kuja muigize namna walivyokuwa wameshikana mikono basi.
Mwishowe ni reality.
Si ni kushikana tu, hata na mimi na Shante.
Oh my God.
Unaona, kwa sababu tunaona wana sifa ya mapenzi ya dhati. Alafu unaona tunaambiwa walikuwa wamekaa pembezoni ambapo kuna giza. Labda wanaambiana maneno matamu. Oh, nakupenda. Oh, tutaachana. Kwa sababu kwa saa moja mtaongea nini? Kwa hiyo tunaona kuna mapenzi ya dhati pale kama sifa ya wahusika hao. Haya. Kuna sifa nyingine. Kuna huyu, ukiangalia ukurasa 39 tunaona sifa ya abiria. Ukichengwa kubali mkuu, alisema utingo wake kwa sauti ya kukata tamaa. Hivyo tunamuona utingo, conductor, ama mnawaita manamba? Manamba. Usiwe kama manamba matatu wanaosema twende kisha wanabaki nyuma. So kama hapo tunaona huyo utingo akiwa ni mtamaushi, amekata tamaa. Sauti yake inaonyesha amekata tamaa, hopelessness. Alafu pia tunamuona akiwa ni mshauri mwema, anamwambia yule dereva, acha kuzunguka zunguka, ikiwa umechengwa unakubali. Haya, umuhimu wa nne, Moimbo. Nne.
Kudokeza mhusika.
Naam, kupitia mandhari tunaweza kukuza au kuletewa muhusika ambaye hakuwepo tangu kazi ya fasihi ianze. Kwa mfano samahani, ukiangalia ukurasa 39 katika hilo gari la The Speakers ndipo tunapata muhusika ambaye ni dereva wa gari na pia tunapata utingo. Tukienda hapo chini pia hapo naona chumba kimenadhifika na kupangika ulivyotaka ndugu. Ukiniruhusu nitaenda zangu nirejee baada ya shughuli yenu. Bakari alimwambia Jared baada ya kushughulika kukiweka chumba chao tayari kuwalaki wageni. Kumbuka hatujatajiwa muhusika Bakari tangu hadithi ilipoanza. Lakini katika mandhari hayo ya chumba cha kulala almaarufu Kilimambogo, kuna kitu ambacho kinaitwa exile ukienda chuo kikuu. Kunakuwa na hayo mapenzi ya shuleni, kwa sababu mmekuwa tukiongea tunakaza, alafu unafika pale unapata una uhuru, umepata mpenzi na mnalala labda hata watu wawili watatu. Lakini wakati mwingine unapata unalala peke yako, ama hata umeweza kukodi chumba nje ya shule. So ukipata kama hawa wa shuleni ambao wanalala unaziita hostel, tuseme ni Elina na Shanti wameleta, Chantel ameleta rafiki yake, tumuite nani, labda Juma. Elina atajiondoa awaachie nini faragani. Usiniulize watafanya nini, labda wanazungumza tu, labda hata wanahubiri. Injili ni injili, iende mbele injili, oh, iende mbele. Injili ni injili. So tunaona tunaweza kutumia mandhari Kumdokeza mhusika mwingine. Kuna hapo hata mahali ambapo tunakuja tunapata kina Mzee Sumbuko, Sheila. Haya ni mandhari tofauti ambapo tunatambulishwa wahusika hao kwa mara ya kwanza. Haya, tano. Emakewarua, tusome. Ukuza maudhui. Na tukasema maudhui ni yale masuala makuu yanayoshughulikiwa katika kazi ya fasihi. Kwa mfano huko ukurasa 38, mandhari ya kituo cha polisi, kuna maudhui ya mapenzi, namna wameshikana mkono. Jared anamwambia, "Oh, Fatuma, bila wewe sijui nitaishi vipi. Ah, sijui nitaanzia vipi, nimalize wapi." Kuna maudhui ya mapenzi pale. Ukiangalia kama ni ukurasa 30 hapo katika jengo la malazi la Kilimambogo kuna maudhui ya ukengeushi. Kitambo mnajua ilikuwa ni marufuku kuwa na rafiki wa jinsia tofauti, lakini sasa tunaona mambo yamegeuka. Mtu kama Fatuma na Jared wako katika chumba tena faragani. Haya mambo hayakuwepo tena, ukizingatia Fatuma ni mtoto wa Kiislamu. Kuna shida hapa. Hivyo tunaona kuna maudhui ya ukengeushi. Haya, pia tukija tuangalia kule Ngunga Beach, Diani Beach, Swahili Dishes, tunaona maudhui ya anasa, burudani kidogo kidogo. Haya ni maudhui. Kisha pale ambapo mamake Jared yuko hospitalini, tunadokezewa maudhui ya ugonjwa na pia nafasi ya matibabu katika kuokoa maisha. Lakini inasikitisha kwamba mamake Jared aliweza kuaga dunia. Hii inakuwa ni njia mbili, unaweza kuokoka kutoka maisha yako yakaokolewa ama ukaaga dunia. Haya, sita. Mary, umuhimu wa sita wa mandhari kuna ati uko wapi? Kuna Mary, soma hoja ya sita. Tunaonyeshwa mizozo ambayo iko katika kazi ya fasihi. Kwa mfano hapo ukurasa 38 kuna mgogoro baina ya Jared na Fatuma. Jared anamhakikishia Fatuma kwamba anampenda, na yeye Fatuma anamwambia hivi, mazoea yana tabu Jared, itakuwa vigumu kukusahau, nakupenda sana. Alafu kidogo anamwambia Jared, sidhani kama maisha yetu yatapata furaha tena. Kwa sababu gani? Kuna mipaka ya kidini ambayo iko pale, kuna vigezo vya kijamii, watu wengine hawataki muoe, kama ile Ondiek, hey, alianza kumkashifu Jared, eti wewe ndio ulimletea mama maradhi. Sijui kama nyinyi mmewahi kufikia hapo. Unapata umefanya tu kitu kidogo, mzazi akiugua labda amepata hata shinikizo la damu, hiyo blood pressure, unaweza kuambiwa wewe Kerubo, wewe ndio ulisababisha haya maradhi ya mzazi, wewe ndio ulimpa msongo wa mawazo.
Unaambiwa ni wewe.
Ni vibaya. Lakini ukiangalia si mamake alikuwa anafanya kazi za kijungujiko. Kwa kama amekuwa akipambana hizi siku zote, huenda hicho kilikuwa ni chanzo cha kuugua. Haya, saba. Elena, tusome
Kueleza dhamira ya mwandishi kuwa kuangalia mambo
kwa kuangalia. Vizuri. Tunaweza kutumia mandhari kujua dhamira ya mwandishi. Kama mimi nilipata dhamira ya mwandishi wa Mipaka ya Mapenzi, Bwana Titus M. Kaui alikuwa na dhamira ya kutuonyesha kuwa mapenzi wakati mwingine huwa hayaendi tunavyotarajia. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Kwa mfano kina Jared na Fatuma wamekaa kwa saa moja, hawataki Kuachana. Lakini baada ya yule mtangazaji kusema basi nambari Ma 001 ambalo linaondoka saa 1:30 kuelekea Mombasa hadi Ukunda ndilo hilo linajongea. Abiria tunaosafiria basi hilo tunaombwa kukaribia. Mtangazaji alidondosha habari hii kwa njia ya mufti, madoido na sauti ya kumvuta nyoka kutoka pangoni. Na mwisho tunaona Fatuma anapanda lile basi la Oceanic Coach. Jared anaanza kumtazama hadi anapoketi, machozi yanawatoka. Oh yeah. So tunaweza kuona dhamira ya waandishi hapo kwamba hakuna marefu yasiyo na mwisho. Nimekomea hapo. Naomba muweze kutafuta mandhari mengine katika hadithi hiyo na unipe umuhimu wake. Vitabu nivipate kesho asubuhi. Haya, kwaherini.